Spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka amesema kuwa ufisadi ni kizingiti kikubwa katika utekelezaji wa mfumo wa ugatuzi humu nchini.
Akizungumza katika kongamano la ugatuzi nchini, Lusaka amesema kuwa ugatuzi umeimarisha nchi pakubwa kiuchumi, hasa katika maeneo yaliyokuwa yametengwa kwa muda mrefu. Wakati huo huo, baraza la magavana limeshikilia kuwa hatua ya kucheleweshwa uwasilishaji wa pesa za kaunti na hatua ya kugatuliwa kwa baadhi ya sekta bila kutoa fedha zinazohitajika kunalemaza utendakazi wa serikali za kaunti.
Is public participation. Because for the first time, Kenyans are able to participate. Kenyans are able to say what they want done for themselves. Corruption needs to be tackled. The area that is gray in terms of fighting corruption is procurement. That's where we have the greatest challenges even in our counties. So we must find mechanisms of how to ensure that procurement is proper. And one way of doing that is ensuring that we go digital.
When you look at the functions that have been devolved, the key functions have been devolved. And those functions that have been devolved have not been followed with the resources. So we are finding a lot of challenges. For example, take healthcare. It's a big sector in this country. But when you see the amount of money that is devolved to take care of healthcare, it's so little.